Nyota wetu leo, our star today.
Nimetoka mbali mimi,
Nyota wetu leo, our star today ni kipindi kitakachokuwa kikikujia kila siku ya Jumamosi saa 12 kamili mpaka saa 12:30 za jioni katika studio za Mambo Jambo Radio 93.0 FM. Nyota wetu leo ni kipindi ambacho kitaongelea masuala ya maisha ya watu walikotoka, walipo na wanakoelekea. Usikose kusikiliza kipindi hiki, Nyota wetu leo, our star today.
Hapa nilipo mimi ni kwa neema ya Mungu.
Mabingwa wa kushona nguo Arusha. Cut ni mabingwa wa kushona nguo Arusha. Mafundi waliobobea kushona nguo mbalimbali zikiwemo za harusi, send-off, ubarikio, ofisini na sare za shule. Rocket hutoa huduma ya chakula, yani outside catering, kwenye sherehe mbalimbali, wakiwa na mashefu wenye uzoefu wa siku nyingi kuandaa chakula safi chenye ladha nzuri. Huduma za upambaji nyumba, yani home decor, pia zinatolewa na Rocket. Rocket, we rock it. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756 77 38 95 au 0755 31 6356. Crown Life Dairy Company ni kampuni inayohusika na uuzaji wa maziwa halisi ya ng'ombe, mayai ya kienyeji, asali ya nyuki wadogo, kuku wa nyama, bites, kahawa na chai. Crown Life Dairy Company husambaza maziwa kwa matumizi ya mahotelini na majumbani. Maziwa yasiyo na madhara yoyote kwa mtumiaji, ni maziwa safi sana ambayo hayajachanganywa na kitu chochote. Pia wateja hupelekewa pale pale walipo. Duka lipo Kijenge, kona ya Mwanama, karibu na sheli ya Lala. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 21 1173 ama 0756 708148. Wote mnakaribishwa Crown Life Dairy Company.
Nyota wetu leo, our star today.
Nimetoka mbali mimi,
Nyota wetu leo, our star today ni kipindi kitakachokuwa kikikujia kila siku ya Jumamosi saa 12 kamili mpaka saa 12:30 za jioni katika studio za Mambo Jambo Radio 93.0 FM. Nyota wetu leo ni kipindi ambacho kitaongelea masuala ya maisha ya watu walikotoka, walipo na wanakoelekea. Usikose kusikiliza kipindi hiki, Nyota wetu leo, our star today.
Hapa nilipo mimi ni kwa neema ya Mungu.
Afande Sele wile toka mahewa na 20% toka kwetu. Oi, Simba watatu.
Ni wakati mwingine, mpendwa msikilizaji wa kipindi cha Nyota Wetu Leo, tukiwa tena mtamboni, mimi hapa Lydia Lekule na mwenzangu
Geofrey Julius.
tunafurahi tena tuko na mgeni wetu. Nadhani wasikilizaji wanataka kujua mgeni ni nani. Leo tuko na nyota wetu leo, tuko na binti mdogo kabisa, lakini ambaye mpaka sasa na mafanikio makubwa kabisa. Yeye alikuwa na ndoto, lakini ndoto yake Mungu amesaidia imeweza kutimia mpaka leo akawa ni nyota wetu leo. Na huyu si mwingine, sitataka kuambia ni nani, isipokuwa yeye atatuambia anaitwa nani. Karibu mgeni wetu.
Asante.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Fiane Shoo.
Ya, Fiane Shoo. Tunafurahi, tunakaribisha sana katika kipindi cha Nyota Wetu Leo.
Asante.
Labda kwa kwanza tu Fiane, wewe unaweza kutuelezea kidogo historia yako kuanzia shule na mpaka ulipofikia sasa mpaka leo ukawa nyota wetu leo.
Ndio. Okay. Sawa. Naitwa Fiane Shoo na miaka 22. Nina degree ya Marketing and Communication ambayo nilisomea nchini Afrika Kusini. Nilimaliza degree yangu mwaka 2013 baada ya kusoma huko masomo ya sekondari.
Yeah.
Na sasa hivi nimeajiriwa na kampuni ya Sky Group na nafanya huko kama operations manager.
Mm-hmm.
Labda nielezee kuhusu kampuni ya Sky Group.
Yeah.
Sky Group ni umbrella company ambayo ina kampuni tatu ambazo zinatengeneza hiyo group.
Mm.
Kuna kampuni ya Skytel, ambayo ina deal na matangazo ya barabarani na printing. Kuna Sky Home ambayo ina deal na ujenzi na mauzaji ya nyumba. Na kampuni ya mwisho ni Sky Food ambayo ndani yake kuna Malaika Wine, Fifi's Premium Bakery na Fifi's Restaurant.
Wow. Sasa Fifi, labda ningeuliza tu, ni mafanikio, umesema una degree katika mambo ya marketing.
Ndio. Ndio.
Unafikiri ni nani ameitimiza ndoto yako? Ni wewe mwenyewe? Ilikuwa kuwaje mpaka umefanikiwa? Kuna wengine wanatamani kusoma South Africa lakini wanashindwa. Wewe ilikuwaje Fifi?
Okay, mpaka sasa nimefanikiwa kielimu na nina mpango wa kuendelea kusoma masters.
Yeah.
Nina exposure ya mambo mengi kutokana na kujua mambo ya nchi yetu na nchi nyingine nilivyokuwa Afrika Kusini, ambapo nilienda nikiwa na umri mdogo. Na mtu ambaye amesaidia mafanikio hayo, ningesema ni familia yangu, imechangia sana kwa sababu ya ukaribu wetu.
Yeah.
Sisi huwa tunaishi kama marafiki, kwa hiyo tunapenda tunasapotiana kwenye kile ambacho tunataka kufanya. Lakini katika familia yetu wazazi wangu wamechangia sana asilimia kubwa, hasa kwa upande wa malezi, elimu na moral support.
Aha.
Na kitu kingine kilichonisaidia katika mafanikio yangu ni kuwa na strength of mind. Tangu nilivyokuwa mdogo, nilikuwa naweza kutambua kila ninachohitaji na kwa wakati gani. Mimi nina spirit ya uthubutu, yani ile daring spirit ambayo inanisaidia sana kutambua malengo yangu.
Yeah. Aha.
Ndio.
Ni nzuri, nimefurahi. Umeongelea kwamba yani katika familia yenu ni marafiki.
Ndio.
Na kweli nikiangalia ule urafiki, ule ukaribu na wazazi ndio umekufanikisha wewe mpaka kufikia hapa leo.
Ndio.
Geoffrey, unasemaje kuhusu Fifiane?
Naam, mimi kwa upande wangu kwa hakika na ninafurahi kwanza kusikia kitu ambacho mpaka wakati huu amekifikia. Manake ulikoanzia na mpaka wakati huu uliko, ingawa bado hatujaelekea kwa upande wa changamoto na kadhalika, lakini ninakupongeza kwanza kwa kufika hapo.
Asante.
Naam, hongera sana.
Asante.
Shukrani. Mpendwa msikilizaji, huyo ni Fifi ambaye kwa wakati huu ndo tuko naye mara hii, lakini pia utakuja kujua nini hasa anachoendelea kujihusisha nacho wakati huu na wazazi pengine nao wamechukua nafasi hipi katika maisha yao. Tuko nao Crown Life Dairy Company pamoja nao Rockwards ambao pia ndo wanatuwezesha kuendelea kulindima kunako wakati huu katika kipindi cha Nyota Wetu. Naam, tuendelee.
Ya Fifi, labda sasa ungetuelezea kuna historia yako fulani ya maisha ambayo ni vile ulivyokuwa mtoto ulikuwa na ndoto, na hiyo ndoto mpaka sasa hivi wazazi wameweza kuifanikisha, imekuwa live.
Ndio.
Unaweza ukatuelezea tu kwa ufupi ilikuwaje hiyo ndoto yako?
Well, tangu nilivyokuwa mdogo nilikuwa na ndoto ya kuwa na biashara ya restaurant. Na Fifi's ni fanikio kubwa sana kwangu. Kwa sababu, okay, actually jina langu ni Fiane, lakini nyumbani naitwaga Fifi. Kwa hiyo nilivyokuwa na hiyo ndoto ya restaurant, wazazi wangu wakaamua kufungua restaurant na wakanishirikisha kwenye kila jambo kuanzia business plan na hata kwenye ujenzi wa restaurant. Na katika kuchagua jina la restaurant, waliamua kuchagua jina la Fifi's ili kutimiza ile ndoto yangu. Ndio, kwa hiyo Fifi's ni fanikio kubwa sana kwangu.
Naam, shukrani. Lakini hapo pia nibaki hapo Fifi ambaye kwa ndo jina ambalo sina shaka linatumika katika restaurant yako, lakini wazazi wako pengine kwa ujumla wake, historia yao, yani ya kwamba umetoka katika familia ya Kishua, Waswahili wanasema hivyo.
Hapana. Wazazi wangu pia wametoka mbali. Baba alikuwa anafanya sales, alikuwa ameajiriwa zamani na ye pia ana hiyo daring spirit. Kwa hiyo akaacha akaamua kufungua kampuni yake mwenyewe ambayo alianza na kampuni ya kuuza vocha, ilikuwa inaitwa Mwakatel. Kutoka Mwakatel akaanzisha kampuni ya Skytel. Kwa hiyo naye pia alikuwa na ndoto yake. Na mama pia, mama naye ametoka mbali. Her first job alikuwa anafanya kazi Bonite. She was a secretary in Bonite. Akaendelea mpaka akawa promoted to country manager kule Heifer International. Na akaacha Heifer ili kutimiza ndoto ya baba ya kuwa na Sky Group, yani kuwa na kundi la makampuni. Kwa hiyo wao pia wametoka mbali na really I can learn a lot from them kwa sababu wananimotivate sana na ni inspiration.
Inspiration ina maana kwamba wanahamasisha kwa kiasi kikubwa.
Ndio.
So dakta, safi sana. Naam, Lydia.
Yeah, sasa wewe Fifi unajisikiaje kwa mfano? Ulikuwa na ndoto leo imetimia mpaka wazazi wameamua kufanya kile ambacho ulikuwa na ndoto nacho. Na wewe unajisikiaje kama wewe? Na ungependa kuambia nini wazazi wengine ambao watoto wao wana ndoto ili watoto wao wafikie ndoto wafanye nini pia?
Kwa kweli I really feel happy na najisikia very very honored kwamba waliendeleza ndoto yangu, they didn't let my dream die. Walikuwa nina wazazi wa kunimotivate sana in everything I do. Kila ninachotaka kufanya lazima wanakuwa wananimotivate, alafu wana skills ya kuguide. Kwa hiyo wanakuwa wananiguide, wananiambia hapa hujafanya vizuri, fanya hivi. Wana always lead me to the right path. Na wazazi wengine wasikae mbali na watoto wao, kwa sababu mimi na wazazi wangu ni marafiki. Tuna hang out together, we have lunch together, we go out together. Kwa hiyo wazazi wengine wasio mbali na watoto wao, ni vizuri sana kujenga urafiki na mtoto ili uweze kujua ndoto yake na kumsaidia kwenye masuala ya elimu na maisha in general. Hapo ndo utaweza kumuendeleza mtoto wako.
Okay.
Na mzazi unapoona kwamba mtoto ana ndoto ya maisha, ni vizuri sana kumsaidia aendelee.
Okay. Yeah, pia wazazi wamekuwa na mchango mkubwa kwako Fifi. Lakini je, ilishawahi tokea kuna mtu labda alikukatisha tamaa katika ndoto yako? Marafiki, yani katika kuongea, kuna mtu yote alikukatisha tamaa?
Okay, siwezi kusema kuna watu fulani walinikatisha tamaa, ila kuna circumstances zinazoweza kumkatisha mtu tamaa, hasa kwenye upande wa chuo. Nimeshuhudia wasichana wengi kama mimi wanaoshindwa kumaliza chuo kwa sababu ya hizo circumstances. Kwa mfano, ukifika chuo inakuwa kama ni mara yako ya kwanza kupata uhuru.
Circumstances ukimaanisha kwamba vikwazo, si ndio?
Ndio. Sasa unakuwa una uhuru, kwa mfano ya unaweza ukaamua leo naenda darasani au leo sitaki kwenda, leo nataka kufanya assignment, leo sitaki kufanya, na hamna mtu anakuwa anakuchunga. Kwa hiyo uhuru unakuwa unakupa temptations, na hizo temptations zinakuwa ni mbaya. So temptations zote ni nzuri, zinakuwa ni mbaya na zinaku lead astray, yani unakuwa mbali na malengo yako. Unakuwa umesahau kwamba umeenda chuoni kusoma na kupata degree, unaenda kufanya mambo mengine. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho ni changamoto sana, na nafikiri kila mtu anakiface.
Yeah.
Hakika, hakika. Fifi, hapo hapo tunabaki hapo, hasa katika nafasi yako ya shule wakati basi ukiwa nje ya Tanzania, na ninaamini pengine ulikutana na changamoto za hapa na pale na chuoni hasa ambapo wengine tumejaliwa kupitia vyuoni na kadhalika, kuna changamoto kadha wa kadha kama unavyozungumza hapo.
Ndio.
Wewe ulishindaje pengine na uliwezaje kutoka hapo kushinda vishawishi kama vya washikaji shikaji na kadhalika?
Okay. First of all, ukienda chuo lazima uwe na your mind needs to be strong. Yani you have to have strength of mind. Unajua kabisa hapa nimekuja kusoma na that's all I'm gonna do. Kwa hiyo definitely utakutana na marafiki ambao wana malengo tofauti au marafiki ambao hawako serious in life. Ukiwa kiakili, ukiwa vizuri, ukiwa strong, inasaidia sana. I think it's all in the mind.
Fifi, wasikilizaji wanataka kujua umeolewa ama pengine bado bachelor?
Like I said, I'm 22, kwa hiyo bado sana.
Yeah. Bado sana.
Ndio.
Haya.
Yeah, wapendwa wasikilizaji, huyu ni Fifiane mgeni wetu leo katika kipindi cha Nyota Wetu Leo. Takriban dakika 15 Geoffrey zimeshapita toka kipindi kianze, lakini tunazidi kusonga mbele. Tunawashukuru Rockets and Clown Life Diary Company kwa kutuwezesha sisi kulindima leo katika studio za Mambo Jambo Radio. Lakini tu kabla hatujaendelea, tupate mapumziko kwa ufupi, then tutarejea kwa Fifi.
Hapana shaka.
Rockets ni mabingwa wa kushona nguo Arusha. Mafundi waliobobea kushona nguo mbalimbali zikiwemo za harusi, send-off, ubarikio, ofisini na sare za shule. Rocket hutoa huduma ya chakula, yani outside catering, kwenye sherehe mbalimbali, wakiwa na mashefu wenye uzoefu wa siku nyingi kuandaa chakula safi chenye ladha nzuri. Huduma za upambaji nyumba, yani home decor, pia zinatolewa na Rocket. Rocket, we rock it.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756773895 au 0755316356. Crown Life Dairy Company ni kampuni inayohusika na uuzaji wa maziwa halisi ya ng'ombe, mayai ya kienyeji, asali ya nyuki wadogo, kuku wa nyama, bites, kahawa na chai. Crown Life Dairy Company husambaza maziwa kwa matumizi ya mahotelini na majumbani. Maziwa yasiyo na madhara yoyote kwa mtumiaji. Ni maziwa safi sana ambayo hayajachanganywa na kitu chochote. Pia wateja hupelekewa pale pale walipo. Duka lipo Kijenge, kona ya Mwanama, karibu na sheli ya Lala. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 211173 ama 0756 708148. Wote mnakaribishwa Crown Life Dairy Company.
Nyota wetu leo, our star today.
Nimetoka mbali mimi.
Nyota wetu leo, our star today ni kipindi kitakachokuwa kikikujia kila siku ya Jumamosi saa 12 kamili mpaka saa 12 na nusu za jioni katika studio za Mambo Jambo Radio 93.0 FM. Nyota wetu leo ni kipindi ambacho kitaongelea masuala ya maisha ya watu walikotoka, walipo na wanakoelekea. Usikose kusikiliza kipindi hiki Nyota wetu leo, our star today.
Hapa nilipo mimi ni kwa neema ya Mungu.
Simba dume hatoki kwingine, chimbo moro mtupori mwenye mikuki na sime, kumiliki mamlaka hana budi, yeye ndio mfalme, mkononi ana nyaraka, bado anaimarisha ngome, amesimama yuko wima, mtu mzima, na kama anasema kitu wengine wanabaki nimetulia. Masikini sio mwingine, Simba dume hatoki kwingine, chimbo moro mtupori mwenye mikuki na sime.
Barabara kabisa, wapendwa wasikilizaji wa kipindi cha Nyota Wetu Leo, tunarudi tena mtamboni tukiwa na Fifiane akizidi kutuambia zaidi nini hasa siri ya mafanikio yake. Fifi, katika Sky Group unaweza ukatuelezea unahusika na nini haswa na umefanikiwa kiasi gani katika usimamizi wako? Maana kama sijakosea umesema unahusika na mambo ya operations. Sasa unasimamia nini haswa pale?
Okay, nilivyokuwa shule nilisoma mambo ya marketing, lakini cha ajabu nilivyoanza kufanya kazi kampuni ya Sky Group, nimeingia kwenye operations. Basically kwenye operations, yani I just make sure kwamba everything is running smoothly kwenye upande wa from accounts to marketing to anything creative. Na kwenye restaurant pia nasimamia operations za restaurant, lakini ni part time kwa sababu nakuwa nasimamia the whole of Sky Group. While working for Sky Group, my biggest achievement I would say ni last year niliorganize kitu kinaitwa Family Fun Fair. Ilikuwa ni kama trade show ambayo nilipata about 17 sponsors from different companies. Ilikuwa ni trade show, I did it at St. Constantine School. Nilikuwa nasoma St. Constantine, kwa hiyo nikaomba nitumie uwanja wao kufanya hiyo trade show. Nilipata 50 participants, 17 sponsors. It really went well na it made a different manner. Kila mtu akawa anajua Sky Group, everybody knew what Sky Group was about. So that's my biggest achievement.
Wow, hongera sana.
Asante.
Na nikiangalia ni binti mdogo na wengine unaosimamia nahisi ni wakubwa kwako. Unawamanage vipi wale?
Hapa panakuwa pagumu kwa sababu Sky Group pia it's kind of a family company. Kuna wengine ni wajomba zangu, so we really try hard ku separate family au other relationships na kazini. Pia my parents ni bosses wangu, baba ni bosi, mama ni bosi.
Wow.
Kwa hiyo tukifika ofisini, yani it's totally different.
Mambo ya nyumbani anakaa nyumbani, mambo ya ofisini anakaa ofisini.
Kwa upande huo tuseme kwamba pia una sababu ya kumshukuru Mungu pia kwa sababu ya hujahangaika masuala ya utafutaji wa ajira kama vijana wengine walivyo wakati huu, ama sivyo?
Ndio, nimebahatika sana kwa swala hilo. Ndio.
Wewe ni kijana mdogo kama mwenzangu alivyosema hapa, na bado pia una future kubwa mbeleni ya kuweza kufanya mambo mazito na makubwa kwa taifa hili na hasa pia kwa nje ya taifa hili. Una mchango upi hasa kwa vijana wenzako kama wewe ambao pengine wengine hawajabahatika kwenda shule, wengine ni wajasiriamali wadogo wadogo na wengine wanatamani kwenda mbali zaidi kama wewe wakati huu ulivyo?
Okay. Kwanza vijana inabidi watambue kwamba kuwezeshwa ni neema kubwa, na unapopata hiyo neema uitumie kwa ukamilifu. Kijana anaweza akawezeshwa kielimu au hata kwa kufanya kazi au hata ile moral support. Hiyo ni it's a really big impact. Kijana inabidi ahakikishe anakuwa. Always make sure you're growing. Kuna msemo wa Kiingereza nasema grow where you're planted. Kwa hiyo ukiona mtu anakumotivate au mtu anaku encourage, inabidi utumie hiyo nafasi ku grow. Na pia wengine they are not lucky kuwa wameenda shule, but it's not the end of the world. Everyone has a talent. Kila mtu ana kipaji chake. Kwa hiyo ni vizuri utambue kipaji chako alafu ukifanyie kazi. Yani that will really take you to the next level. Maana huku duniani kuna mabillionaires wengi kama Richard Branson wali drop out shuleni lakini wamefanikiwa. So ni vizuri kutumia examples kama hizo, like you just find your talent alafu una develop.
Aha. Na umewaambia vijana ni kwamba watambue kwanza talenti yao. Je, talent tu inawatosha kuwapeleka mahali au unafikiri ni kitu gani cha ziada pia mbali na kuwa na talent, ni kitu gani zaidi wanatakiwa wafanye kufikia zile ndoto zao au kufikia ule umbali ambao unawashauri leo?
Ndio. Aha. Talent is not enough. Hard work is enough. Kuna msemo wa Kiingereza unasemaga success is 99% perspiration and 1% talent. Kwa hiyo hiyo perspiration ni jasho lako. Success yako inakuwa 99% ni jasho lako na hiyo 1% inakuwa kipaji. Lakini bado I think kipaji kinasaidia sana. Kwa sababu ukiwa unashughulikia talent yako, you're working on your dream. Unaona?
Yeah.
Yeah, unafanyia kazi ndoto yako uliokuwa nayo.
Ndoto yako. Ndio.
Hakika, hakika. Na mpendwa msikilizaji, huyo ni Vivihana Fifihana, kumradhi, Fifihana ambaye kwa wakati huu basi yeye ndiye amebahatika kuwa pia nyota katika kipindi hiki cha Nyota Wetu Leo.
Fifi yeah.
Dakika ni 24 tangu itimie saa 12 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki, ambapo basi tunazidi kuwa pamoja nawe kunako mara hii. Mimi naitwa Geofrey Julius, niko na mwenzangu hapa Lydia Lekule. Mambo ni mazuri kwelikweli. Sasa Fifiana, wakati ndo hivyo tunapoelekea ukingoni mwa kipindi hiki, pengine ujumbe kwa watu ambao wanakusikiliza wakati huu, na hasa wakati huu wengine kuna wasichana ama vijana wasichana ambao ni kama wewe, ambayo wakati huu pengine wameshapata ajira na kadhalika, lakini kuna mtazamo ambao wakati mwingine unakuwa hasi ama negatively kwa watu wengine ambao wamebahatika kuwa na mafanikio kwa njia moja ama nyingine, lakini wanakuwa na mtazamo chanya hasi kwa jamii. Jamii ina reflect vibaya, yani ina watazama vibaya, hawana mchango kwenye jamii, na wakati mwingine lakini uwezekano wa kusaidia jamii hupo, hasa vijana wadogo wadogo hawa walioko mitaani na kadhalika, na kuweza kuwainua kwa njia moja ama nyingine. Pengine ujumbe huo una utafsiri vipi na una utumaje kwa jamii pia?
Okay. You should always help where you can. Kama unaweza kusaidia, kama una kitu cha kuchangia, lazima it's very important kuchangia. If you always have something to contribute. Kwa hiyo ningependa kuwaambia watu, if you have something planned, start doing it today. Don't put off what you can do today for later. Yani kama unaweza una kitu chako unaweza ukafanya leo, ukifanye because time is running out.
Exactly.
And when you have something to contribute, do it.
Safi kabisa.
Yeah.
Don't keep it to yourself.
Okay, ni nzuri kabisa. Kama una kitu cha kufanya, kifanye sasa, usisubiri. Na pia kuna msemo unaosema Geoffrey kwamba jamii siku zote itakumbuka, haitakumbuka ulichosema, lakini itakumbuka ulifanya jamii ijisikie vipi. Yeah.
Ulifanya jamii jisikie vipi?
Ijisikie vipi? Maana utaongea itapita, lakini what you did then they feel, yani ile feel walivyo feel jinsi ulivyofanyia hisia.
Hisia zao.
Yeah. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa ushauri wa Fifi. Labda tu ningemupenda nimuulize tena Fifi swali lingine. Fifi, kuna familia ndio kweli zina business, lakini unakuta watoto wanakuwa wameajiriwa. Yaani unakuta family kama family ina run business, inaendesha biashara fulani, lakini unakuta watoto hawako pamoja na wazazi wao, wanafanya wameajiriwa ni kwa makampuni mengine. Wewe ulikuwa unasemaje? Hii ni sawa au ulikuwa unashauri vipi?
Ni sawa. Actually, to tell you a secret, nilikuwa sikutaka kufanya kazi Sky Group kwa sababu nilijua kuna wazazi wangu, kuna I have uncles and I have aunties huko in Sky Group. So hicho kitu kilini turn off sana because nilikuwa sitaki kufanya kazi in an environment ambayo I'll be treated as the boss's daughter. Yani nitakuwa treated kama mimi ni mtoto wa bosi. Nilikuwa nataka nianze kwenye harsh environment, yani nianze kwenye kampuni nyingine tofauti and then nilete experience yangu from a different company kuendeleza Sky Group. Lakini unaweza kukuta na dreams za mtoto ni different from dreams za parent. Kwa mfano mimi na mdogo wangu anapenda sana investment banking. So definitely anaweza akaendeleza Sky Group kama kuna section ya investment banking, lakini definitely yeye atakuwa in a different sector. Yeye ana dream sana ya kufanya kazi Wall Street in New York. So it's okay.
Yani, ni wa kike au wa kiume?
Ni wa kiume, ndio.
Aha. Kwa hiyo nyie mpo wangapi?
Tuko wawili.
Ah, wewe na huyo mdogo wako.
Niko na mdogo wangu bado yuko shule.
Okay.
Sadakta, pengine sasa turejee, maana hatujazungumzia changamoto na kadhalika. Fifi hii wakati huo ambayo imeanzishwa ina muda gani na pengine changamoto zipi unaashiria zipo na unakabiliana nazo?
Fifi sasa hivi na 3 years since ilianza. Actually no, sorry, 2 years.
2 years, eh? Miaka miwili.
Ndio, ina 2 years. Since we started, yani kweli I can say tumetoka mbali. Maana of course tulikuwa hatuna experience ya jinsi ya kurun restaurant. So tumejifunza as we went along. I think changamoto kubwa sana ni ku please customers. Kuna msemo unasema you can't please everyone. Kila mtu atatafuta something wrong. So yani inakuwa a big challenge because huwezi ukamridhisha kila mmoja.
Uwezo ukalizisha kila mmoja.
So inakuwa a big challenge kujua mtu anataka nini, lakini we really try our best.
Mnajaribu kadiri mwezavyo, ama sio? Sawa dakta kabisa. Naam, dakika ndio hivyo mpendwa msikilizaji, zimeelekea ukingoni kasoro dakika moja itimie nusu saa tangu itimie saa 12 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Pengine wakati tunaelekea ukingoni.
Wakati tunaelekea ukingoni, Geoffrey, bila kusahau tu niwakumbushe wasikilizaji kwamba waliotufanya mimi na Geoffrey leo tulindime ndani ya studio za Mambo Jambo Radio ni Crown Life ya na Rockers.
Locals. Yeah.
Sasa tunawashukuru kwa kutuwezesha sisi kusikika mida hii, lakini pia ningependa tu niwakumbushe wasikilizaji wetu, kesho tutakuwa na kipindi cha Liberation Hour.
Liberation.
Yeah, uko vizuri Geoffrey, unakumbuka? Na Apostle Vincent hapo kesho atakuwa akifundisha laana aina mbili, laana mahali pa chini na laana ya maisha, yani generation curse.
Yeah.
Kwa ningependa tu kuwaandaa wasikilizaji wetu kwamba kesho ndizo laana ambazo zitafundishwa na Apostle Vincent. Lakini pia wakati wa ibada Jumapili kesho kuanzia saa 3 kamili atafundisha somo linaloitwa Becoming Yourself a Fighting Spirit. Yaani fanyika mwenyewe nafsi inayopigana, becoming yourself a fighting soul, sorry, a fighting soul.
Sorry, yeah.
Kufanyika nafsi inayopigana ili uweze kushinda uovu. Karibuni sana katika kanisa la Victory Faith ambapo lipo Kijenge Mwanama.
Naam, haya basi, hiyo ni highlight kidogo ama ni muhtasari kidogo ambao kwa namna moja ama nyingine hapo kesho Apostle Vincent kutoka kule kanisa la Victory Faith atakuwepo hapa hapa katika studio za Mambo Jambo kunako saa 1:15 kwa saa za Afrika Mashariki hapo kesho jioni. Naam, Fifiana, wakati ndo tunamaliza, tafadhali neno lako la mwisho mwisho, ujumbe kwa wasikilizaji wetu, na mara nyingine tena uweze kushiriki nasi hapa studioni.
Okay, nawashukuru sana kwa kufikiria kuni-invite in the studio. It's really an honor. Maana inanimotivate tena to do more. I look forward to coming back again.
Yeah.
My advice to wasikilizaji, live your dreams.
Ishi kwa ndoto zako.
Ishi kwa ndoto zako.
Naam.
Yeah, na pia kuna ujumbe nimepokea hapa kutoka kwa Veronica Molel, anasema big up Vivian, hongera.
Asante Veronica.
So dakta, naam, basi tunakutakia kila la heri Fifian kwa kushiriki nasi kwenye kipindi hiki. Tafadhali chonde chonde wape salamu wazazi na watu wote ambao wamesikiza kipindi hiki, lakini pia tunakutakia safari iliyo njema, hasa katika kutimiza ndoto zako kubwa za baadaye, na mambo yawe mazuri baadaye tukusikia wakati unaitwa mama fulani, sina shaka. Ama sivyo?
Lakini bado ana ndoto kubwa zaidi ya masters, then mama furani, si ndio?
Yeah. Exactly.
Yes.
Yeah.
Yeah, Geoffrey, mimi nimefurahi sana, nimejifunza mengi kutoka kwa Fifiane, sijui mwenzangu.
Hakika nami pia nimejifunza, manake tunaenda kutokana na ulimwengu wa dijiti ulivyo.
Yeah. Of course. Yeah, na kama last week pia tulikuwa na nani huyo?
Tulikuwa naye Dude Kuu wa Kikumba
Yeah, watu walifurahia sana, sijui kama mpata comments.
sana. Kwa hakika walifurahi sana sana.
Yeah, na nafikiri kwa wakati mwingine tena tutaweza kumwalika. Je, utaweza kuwaambia wasikilizaji wategemee nani next week au itakuwa surprise?
For next week kutakuwa na surprise, lakini tunataraji kuwa na mgeni pia kwa njia ya simu ama pengine live hapa studioni Diamond Platnumz, lakini pia kama itakuwa yeye kwa sababu yuko kisafari, lakini kama haitakuwa yeye basi tutakuwa na mwingine ambaye anaitwa jina kidogo nimesahau, lakini tutakuwa naye hapa studioni.
Ni vizuri.
Tutakuwa naye hapa studioni panapo majaliwa, wakati ya Diamond ama pengine huyo mwingine ambaye naye basi ameomba tushiriki naye kwenye kipindi hiki. Na basi mpendwa msikilizaji, tunakushukuru sana kwa kushiriki nasi kwenye kipindi hiki, na kulikunja jamvi siku zote sio mwisho mazungumzo, na kuvunjika kwa koleo Waswahili wanasema sio mwisho wa uhunzi.
Huwa napenda sana msemo wako.
Hakika.
Na kweli na maana kwa leo kivunjike, na maana jamani watu hawajengi tena.
Hakika.
Yeah.
Naam, basi hadi mara nyingine, wakati mwingine, panapo majaliwa. Lakini usikose pia kusikiliza kipindi hiki kupitia YouTube, lakini pia kwa upande wa Facebook tunakuwa pamoja nawe. Andika Nyota Wetu Leo YouTube, utatupata moja kwa moja. Hadi mara nyingine, mpendwa msikilizaji, jioni njema.